Tukiwa pamoja. Nyinyi mnanielewa? Na ndio the same infrastructure ili iwe county, ile county aggregation iendelee sawa sawa. Vile vile lazima tuwe na masoko ingine ambayo itasupport, na ndio mmesikia PS wangu wa mambo ya housing yuko hapa, huyu muungwana anaitwa Charles. Tumekubaliana tunajenga soko Ranen, naweka hapo soko kubwa. Tumekubaliana tunajenga soko Riosiri. Tumekubaliana tunajenga soko hapa mahali inaitwa, mnaitwa nini hapa? Sibuoche. Hapo Sibuoche tunajenga soko. Tumekubaliana tunajenga soko kule Masara, tunajenga soko Nyabohanse pale Kuria West, na tunajenga soko ingine Ntimaru kule Kuria East, na tuna soko ingine mbili, mlisikia gavana akisema haya masoko tutajenga. County government wanaweza kutuongezea pesa kama wanataka ikue kubwa zaidi, alafu tukimaliza tuna handover, county government watasimamia, watapanga vile wafanyabiashara wataendesha biashara yao, kina mama mboga wasiuze mboga yao barabarani, tuwe na mahali pa heshima, iko maji, iko stima, iko maneno mzuri, ndio tuweze kupeleka mambo yetu mbele, na pia tupunguze chakula inaharibika kwa sababu ya handling ambayo sio mzuri. Tumeelewana jameni? Hivyo ndivyo tutajenga taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie, katiba ya Kenya haiwezi kujengwa na makelele, itajengwa na mpango, na hiyo mpango ndio tunashirikiana tukiwa sote kama viongozi. Tumekubaliana jameni, tuendelee na hiyo barabara ama mko na mpango ingine? Hiyo mpango ndio sawa, tuendelee namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, tupeleke Kenya mbele. Vile vile mumeniambia kuhusu barabara, si ndio? Na huyu mjumbe wenu amekuja akanihangaisha huko ofisini, akaniambia kuna barabara inatoka mahali inaitwa Stella. Mimi sijui Stella iko wapi. Inapitia hapo mahali mmesema inaitwa Sibuoche, inaenda Gogo mpaka kule Oyani. Na saa hizi tumetangaza kandarasi. Tukimaliza kutangaza hiyo kandarasi, nitatuma contractor akuja aanzishe tujenge, si ndio? Nilikuja wakati ile ingine nilikuja nikaanzisha barabara pale Nyarach, ilikuwa inaenda Oboke mpaka Rangwe, lakini wakati niliondoka mkakuja mkafanya fujo, mkafanyia fujo ule contractor, mkaharibu sijui nini, mkaharibu nini, contractor ametoroka. Sasa swali mimi niko naye kwenu, kwa sababu nimesikia huku kwenu watu ni wa kuchoma lami. Sasa kabla mimi sijaharibu pesa ya raia ya Kenya kuja kuweka lami ndio mchome, nataka mniambie mapema, hii lami mnataka ya kujenga ama ya kuchoma? Na hawa watu wa kuchoma lami wanatoka wapi? Mtakataza hawa? Mtakataza hawa wa kuchoma lami? Hapana, mimi lazima mnihakikishie, mimi sina pesa ya kuharibu. Hii lami mumesema tujenge ni ile ya kuchomwa ama ni lami ambayo itatumika kwa mambo yenu? Mtakataza watu ya kuchoma lami? Hebu nione wana wanasema lami haitachomwa tena. Ah, very good. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tunaelewana? Nataka niwaeleze Wakenya, this is our country. Yeah? Mimi nimezunguka nchi nyingi duniani. Leo Kenya iko na heshima kubwa in many parts of the world. Tumeweka heshima ya Kenya na hadhi ya Kenya mbele, lakini itakuwa ni mambo ya aibu. Tunatafuta wawekezaji. Rais kwa mfano wa Ujerumani alikuja hapa Kenya. Mimi nilimtembelea Ujerumani, amekuja hapa Kenya, tumeweka sahihi hiyo. Mjumbe wenu mlikuwa mnasikia akisema kupanua hii Gogo mambo ya stima hapa.
Kutoka 2 megawatts mpaka 8.6 megawatts. Wametusaidia na pesa bilioni 4 na laki sita, 4.6 billion, ili tupate stima ya kusambaza. Lakini wananiuliza all the time, sasa wewe unatuambia hii maneno yote, hii pesa tutawapatia, lakini tunasikia watu yako ni watu ya fujo, wanafanya maandamano, wanaharibu biashara, wanaharibu mali ya serikali. Sasa wananiuliza hii dam hii ya kutengeneza stima haitachomwa? Sasa mi kazi yangu ni explain, oh, hapana, hii ni watu wazuri, sijui nini nini. Sasa nitaendelea kusema hii maneno mpaka siku gani? Sijui kama tunaelewana. No, lazima tuambiane ukweli because tuna watu ambao wanataka kuwa investors katika taifa letu la Kenya, watu ambao wanatusaidia katika kuendesha maendeleo yetu, wanashangaa sana na sisi wakisikia ati biashara ya mtu fulani imechomeka, barabara imechomeka, mali ya serikali imechomeka, sijui nini imevunjwa, sijui nini imevunjwa. So we must ask ourselves these questions as Kenyans. What profile are we giving to our country if we continue the culture of violence and chaos and destruction of property? How is the international community who are supporting us in developing our country, how are they supposed to view us as a country? Nasema shetani ashindwe. So hiyo ndio swali mimi nawaachia nyinyi, na mimi nawauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tunataka tufanye siasa yetu kwa taratibu, tushindane kwa taratibu. Vile tulifanya uchaguzi, hakukuwa na fujo, Wakenya wakiamua, na tunaenda mbele kwa pamoja. Na serikali, vile gavana wenu alisema, serikali ni ya Wakenya. Hata kama kuna tofauti kati yangu na gavana wenu, hiyo sio kumaanisha ya kwamba county government ya Migori haiwezi kufanya kazi na national government. Bahati mzuri hakuna tofauti kati yangu na Ochilo, si namna hiyo? Hiyo ni bahati mzuri, si namna hiyo? So we must be able to differentiate between differences of opinion and the profile of the country that matters to all of us, irrespective of your opinion. So tunataka tushirikiane namna hiyo. So otherwise, mimi nimeshukuru sana kufika hapa Migori. Mimi nimeshukuru sana mmenikaribisha hapa Uriri, na nia yetu ni kupanga maendeleo ya Kenya tukishirikiana na viongozi wote, na nia yetu pia ni kuunganisha wa